Na kwa kweli nafasi kubwa sana kwa timu ya Lipuli ambao wanakutana na timu ya Azam ambao tayari wao washashiriki katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini wao Lipuli wana kiu kubwa. Kwa hivyo tunategemea mwenye kiu kubwa atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza mpira ambao pengine ikawa ni historia kubwa sana kwa mkoa wa Iringa, lakini si tu mkoa wa Iringa, lakini ukanda wa kusini mwa Tanzania ambao nafasi hii adhimu ambayo shirikisho wameupeleka mpira huko bado pia inawapa nafasi kuweza kupata mwakilishi ambaye pengine huenda akaiwakilisha taifa katika michuano ijayo ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa upande wa uzalishaji, kwa upande wa mafanikio, sisi kama wafadhili wa michuano hii ya Azam Sports Federation tunaridhishwa kwa sehemu kubwa sana, na tunaliona soka la Tanzania likiendelea kukua, na tunategemea mwakani pengine pakawa na ushindani mkubwa zaidi ya kipindi hiki. Tunatambua kabisa kwamba tumeona bingwa wa kwanza Yanga akifuatiwa baadaye na Simba toka sisi tumeanza kudhamini, na Mtibwa ambaye wote safari hii hawako katika fainali. Kwa hiyo utaona hii ni kuonyesha kwa kiasi gani pamekuwa na ushindani wa kiwango cha juu sana katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo tunategemea fainali nzuri, na tunategemea wanahabari mtazungumza na wananchi, mwaeleze waweze kuona na wao wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa mpira pale Lindi, waweze kutuunga mkono na waweze kuwaunga mkono wachezaji na timu zote ambazo zinakwenda kucheza, ili mwisho wa siku pawe na ushabiki wenye kulingana, lakini pawe pia na soka ambalo litakuwa lina hamasa, na mwisho wa siku kuweza kumpata championi ambaye kila mmoja atasema naam, huyu kweli anakwenda kuiwakilisha nchi na bila shaka atabeba vyema bendera ya Tanzania.